La masihara tu, kumbe bwana, hili penzi lipo tena ni la moto sana, japokuwa watu design fulani bado kama hawaamini hivi, na hivyo kila wanapoona picha ama video ya Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu akiwa na Whozu wanakuwa kwenye mshtuko mkubwa sana na kuhisi huenda ni kiki ya nyimbo, lakini pia cha ajabu nyimbo haitoki. Sasa Juma Lokole ni moja kati ya shabiki kindakindaki wa hii kapo, kashia hiyo video ambayo kwa hivi sasa huko kwa social media ina trendi sana. Lakini baada ya kuishia hiyo video ameweza kuambatanisha na caption akisema, nyie jamani, kunguru kanyea jungu la shaba huku. Mambo yananoga bwana, mambo waziwazi. Sasa anasema tayari penzi la Whozu na bibie Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu limezidi kunoga na sio la kujificha tena, yani mambo hadharani kabisa, na wengi wamedai Whozu ameamua kujiachia na Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu mara baada ya Tunda kumrusha roho sana. Mfano mzuri bana, jana kwenye Insta story yake alishare picha ya yeye na mpenzi wake wa sasa Bwana Meja Kunta, lakini pia akawauliza wadau kwa social media, mnatupenda lakini. Sasa hiyo ikawa gumzo, watu wakaanza kuizungumzia sana. Nikaona mashabiki wengi wakaanza kutiririka kwa comment section wakidai hawaipendi hiyo kapo na hawaielewi kabisa, huku pia wengine wakienda viral na kuweka neno kwamba ni bora hata ya kapo ya Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu pamoja na Whozu, kwa sababu design fulani wao wanapendeza, wanakaa kistaa na vitu kama hizo. Of course ukiacha Juma Lokole, nimeona mpaka Maimartha wa Jesse na amekuwa moja kati ya watu ambao wametia neno kwenye hii kapo, akisema huu uhusiano ukifikisha mwaka Whozu hana shingo, hebu muoneni shingo yake. Sasa yeye maoni yake amekuwa upande wa vile ambavyo Whozu anajaribu kudeka anapokuwa na Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu, akidai kwamba yeye ananogewa sana kiasi cha kuitesa shingo yake, na ikifika mwaka atakuwa shingo design fulani haipo sawa kwa sababu ya madekodeko ya hapa na pale. Sasa ukiacha maoni ya hawa wambea, kuna maoni mengi sana kutoka kwa mashabiki mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ambayo yameweza kutrendi na yakamake headline za hapa na pale kwa social media. Moja kwa moja naomba nikusomee maoni, lakini pia hata wewe unaruhusiwa kutoa ya kwako hapo kwa box la maoni. Kuna shabiki hapa amesema, mama anaimbishwa singeli kule, baba ana cook with Wema Sepetu, hapa Lola kazi anayo. Sasa huyo shabiki anamhurumia Lola ambaye ni mtoto wa kwake Whozu na Tunda, akidai kwamba huku Wema Sepetu kashikilia kwa Whozu, kule Tunda kashikiliwa na Meja. Sasa mambo ni bulbul. Kuna huyu anasema watu wataogopa kapo kwenda kwenye Cook with Wema Sepetu. Sasa huyu anasema hivyo kwa maana kwamba kipindi ambacho Tunda na Whozu wapo kwenye mahusiano waliwahi kuhudhuria kipindi cha Cook with Wema Sepetu na wakazungumza vitu vingi sana, lakini baadaye mambo yalivyoharibika, Wema huyo huyo kawa penzini na Whozu. Huyu shabiki amesema yani Wema si aliwaitaga huyu Whozu na Tunda kwenye kipindi chake, kumbe alikuwa anamtamani sana Whozu. Kuna huyu anasema Wema Sepetu akifika mbinguni atapewa kibunda cha Mirinda Orange, ataendelea na haki ya nchi, hana roho mbaya. Da, kumbe hata mimi inawezekana kuja kutembea na Wema Sepetu miaka ya mbeleni. So mashabiki wengi design fulani wamerusha maneno kwa Wema Sepetu wakidai kwamba alimtamani sana Whozu wakati amekwenda kufanya kipindi akiwa na baby mama wake Tunda. Kuna huyo amesema hemu wasimame kwanza tuwaone. Sasa huyo anataka Wema na Whozu wasimame, ajaribu kuwalinganisha. Kuna huyo anasema Lola atakuwa anacheza singeli njaa ikiuma, anaenda kwa madam kula. Of course kwa sababu Tunda yupo na Meja mwimba singeli, alafu Wema ndo huyo madamu wa Cook with Wema Sepetu yupo na Whozu. Kuna huyu anasema hakuna kitu kigumu kama kustruggle ku move on, yani kila mtu anataka kuonyesha mwenzake kama ana furaha. So mashabiki wengi wanadai Tunda na Whozu wanapendana na kila mmoja anajaribu kumwonyesha mwenzie kama move on ili hali wanaumia. Kuna anasema huyu Wema si ndo wa kusema ananipenda kapo ya Tunda na Whozu mwe. Aha, sasa huyo shabiki anasema wakati wakifanya kipindi cha Cook with Wema Sepetu alifunguka Wema Sepetu akadai yeye ni shabiki wa kapo yao, lakini mwisho wa siku ameishia kuwa moja ya watu ambao wameipoteza hiyo kapo. Unasema mimi naiangaliaga saa ya mkononi naona imetelemka taratibu. Huyu anasema ila Whozu hajawahi kuwa serious. Huyu anasema hivyo, lakini kuna huyu anasema Whozu yupo mwili tu hapo, roho ipo kwa Tunda. Huyu anasema Whozu bado anampenda sana Tunda na hayo ni maigizo tu. Unasema Whozu mchawi sio bure, but why Wema? Unasema imekuwaje Wema akatoka na Whozu? Unasema ila mastaa wetu watafika mbinguni wakiwa wamechoka sana kwa kweli. Huyu anasema mastaa wana heka heka watafika mbinguni hali sio shwari kwa sababu tu ya hizi heka heka ambazo wanaendelea kuzipitia kwenye mahusiano yao ya daily ambayo wanajiingiza. Sasa hizi kapo zimeendelea kuwa gumzo na zinazungumziwa sana. Kuna wanasema mimi ndo napenda hapa, ukiachwa achika, tafuta pisi kali na wewe kaa naye mbinguni tutafika tu, hatutamaniki walai. Allah samehe tu wewe wa peponi. Nasema mbona kama Whozu hajiamini anaogopa ogopa. Huyo anasema Whozu hajiamini kwa Wema na anamuogopa fulani hivi. Unasema Whozu kampa nini dada yetu? Huyo anauliza Wema kapewa nini na Whozu. Lakini kuna huyo anasema Whozu ana kitu bwana. Lakini kuna huyo anasema drama ni nyingi mno Bongo, huyu demu atakuwa bado ana utamu kwa kweli. Of course comment ipo mingi sana, sitoweza kuzimaliza kwa sababu ya ufinyu wa muda, naomba niishie hapo. Nikupe tu fursa ya wewe kutoa komenti yako hapo chini kwenye box la maoni, na ninakuhakikishia nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Na kukukumbusha pia, tafadhali endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa kitu pekee ukifanya kwa kufanya hivyo, mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda na kuthamini na kwa heri.